Ya ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri Mkuu mwenyewe na sisi mawaziri wote na kamati nzima, tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kweli. Na kama wananchi wa Hanang' wangepata nafasi ya kusema kila mmoja hapa, maneno yao ni kukushukuru. Na tunakushukuru kwa sababu ulijitokeza haraka sana kuhakikisha serikali yako inachukua hatua za haraka kufanya yafuatayo. Kwanza, kukabiliana na maafa pale yalipojitokeza, lakini vile vile kuhakikisha tunaanza kurejesha hali. Mheshimiwa Rais, tarehe 3 Disemba mwaka 2023 katika wilaya hii ya Hanang', mkoa huu, lakini vile vile na vitongoji ambavyo vimepata kadhia, vilipelekea wewe kuonyesha uzalendo mkubwa kwa kitendo chako cha kusitisha ziara yako ya kikazi katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu na kuamua kurejea nyumbani ili uendelee kusimamia kwa karibu maagizo yako, lakini vile vile uweze kufika haraka sana hapa mkoani Manyara. Mheshimiwa Rais, hiyo ni ishara kubwa ya kiongozi anayeongoza kwa mifano. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Familia zimeguswa sana na maamuzi yako haya, lakini Watanzania na taifa kwa ujumla wameguswa sana Mheshimiwa Rais na maamuzi yako, lakini na namna nzima ulivyosimamia kuturatibu na kutuongoza. Mheshimiwa Rais, uliagiza kupitia ofisi ama Wizara ya Madini tupate taarifa itakayoonyesha maafa haya yalitokana na nini na hasa kwa hatua za awali. Mheshimiwa Rais, maafa haya yalitokana na maporomoko ya tope zilizozoa mawe, magogo na kusukumwa pamoja na maji ya mvua iliyoonyesha usiku wa kuamkia tarehe 3 Desemba mwaka 2023, na hivyo yalikuwa ni mafuriko yaliyokuwa na mchanganyiko wa vitu vingine vingi ikiwemo mawe, miti na kadha wa kadha. Utafiti wa wenzetu wa madini na hasa taasisi yetu ya GST inatuambia hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volkano katika mlima Hanang'. Kilichotokea ni kitendo cha kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang', mlima wenye miamba dhaifu iliyodhoofika. Miamba hiyo ilinyonya maji ya mvua na kuporomoka na hivyo kutengeneza tope kubwa, na kipande hicho kilichomeguka kilinyonya maji na kusababisha mgandamizo, na sehemu ya mlima ikashindwa kuhimili mgandamizo huo, na hivyo katika kumeguka na kutengeneza tope, tope hilo lilianza kuporomoka kwa kasi na kutengeneza njia kufuata mkondo wa mto Jorodom, na tope hilo lilitemka kwa kasi kubwa na liliweza kuzoa miti, mawe na vitu vingine kama nilivyosema, na kuvamia makazi ya binadamu, mashamba na miundombinu mingine iliyokuwemo pembezoni mwa mto na mapito ya maporomoko hayo chini ya mlima Hanang'. Ifahamike kwamba mlima Hanang' umeundwa na miamba laini na chembechembe za mchanga unaotokana na volkano. Mheshimiwa Rais, ninaomba nieleze kidogo maeneo yaliyoathirika. Mheshimiwa Rais, maeneo yaliyoathirika ni mji mdogo wa Katesh na kata zake ambazo ni Jorodom na vitongoji vyake vya Udameseki, Gawal na Jorodom Kati.
Kata ya Ganana na vitongoji vyake vya Ganana A na Ganana B, lakini kata ya Katesh, Katesh A na Kwedagonyi na kata ya Katesh vitongoji vya Katesh Stendi na Katesh B. Aidha, kata ya Gedambi, kijiji cha Gedambi katika vitongoji vya Uhuru na Dumanang pia kumekuwa na uathirikaji. Mheshimiwa Rais, naomba niseme kidogo kuhusu kiwango cha madhara. Madhara haya yaliyotokana na janga hilo hadi sasa yamesababisha vifo 76 mpaka leo, majeruhi 117 na kaya 1150 zenye wakazi wapatao 5600 zimeathirika. Ekari 750 za mashamba zimeharibika na pia kuna vifo vya mifugo. Aidha, madhara mengine ni kuathirika kwa shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii kutokana na uharibifu wa miundombinu hasa ya barabara, majengo, mifumo ya mawasiliano, maji, afya na elimu. Aidha, huduma za kibiashara katika mji mdogo wa Katesh zimesimama kwa muda, lakini kutokana na juhudi za serikali yako Mheshimiwa Rais zinazoendelea, hali imeanza kurejea na baadhi ya huduma za kibiashara zimeanza kufunguliwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Mheshimiwa Rais, ninaomba nisome utaratibu wa shughuli za kukabiliana na maafa haya jinsi zilivyofanywa chini ya maelekezo yako, lakini zikisimamiwa na kuratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo kwetu wajumbe, mawaziri, lakini pamoja na kamati ya maafa ya mkoa. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, wilaya na halmashauri ya wilaya ya Hanang', imeendelea kuratibu hatua za kukabiliana na kurejesha hali katika maafa haya. Hatua za kukabiliana na maafa haya zinatekelezwa na wizara, idara na taasisi za serikali na wadau wa nje ya serikali pamoja na ushiriki mkubwa wa wananchi wenyewe wa wilaya hii ya Hanang' na maeneo mengine nchini Tanzania. Hadi sasa wizara za kisekta zilizopo katika zoezi hili ni pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Madini, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Afya, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Rais, baadhi ya mawaziri wako hapa, wizara nyingine manaibu wa mawaziri wapo, na wizara nyingine makatibu wakuu na wakuu wa taasisi wako hapa wakiendelea kupokea maelekezo, lakini kwa kuzingatia mpango wa taifa tulionao wa kuchukua hatua za El Nino ambao tulikwisha kujiandaa nao. Kazi hii pia inaendelea kuchukua maarifa ya mpango huo wa taifa, lakini vile vile kwa kuzingatia mpango wa taifa wa maafa, mpango mkuu wa taifa, mipango yote hiyo imekuwa pia kama ni nyenzo ya kukabiliana na maafa haya. Mheshimiwa Rais, maafa haya yanatokana na nguvu za asili na tumekuwa tukiyashuhudia hata katika mataifa mengine. Tutaendelea kujifunza na tutaendelea kuchukua hatua ili mradi nia yako ya kuwalinda Watanzania na hasa uhai wao vinaendelea kuwepo. Mheshimiwa Rais, hivyo basi kwa kifupi ninaomba nieleze Hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa mpaka sasa. Kwenye eneo la uokoaji, utafutaji na matibabu kwa waathirika tumefanya yafuatayo. Kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, hadi sasa Watanzania 117 wameokolewa katika maeneo yaliyoathirika na kupewa huduma za matibabu bure. Na hapa Mheshimiwa Rais, naomba niieleze bure maana yake ni nini. Mheshimiwa Rais, uliagiza wale walioathirika wote wasilipe hata senti 5 kwenye matibabu yao. Na tunaposema wasilipe hata senti 5, tunasema matibabu yatakuwa bure, lakini Mheshimiwa Rais, gharama za huduma zote za matibabu umezibeba wewe mwenyewe. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na Mungu akubariki. Lakini katika matibabu yao ya waathirika hao 117, kati yao 16 Mheshimiwa Rais wamelazwa katika hospitali ya Tumaini, hospitali ya Babati 16 na 7 wamelazwa katika hospitali nyingine. Lakini kuna wagonjwa 39 wako katika hospitali ya Tumaini mpaka sasa. Lakini miili ya watu 76 kama nilivyosema mwanzo waliopoteza maisha imekwisha kupatikana. Na hapa Mheshimiwa Rais, tunaomba tukushukuru sana, na ndugu zetu wa Hanang' wanakushukuru sana. Miili hii yote Mheshimiwa Rais, wewe na serikali yako mlichukua jukumu ya kuhakikisha tunasimamia na kuhudumia mazishi. Kazi kubwa ilifanyika, majeneza yote yalitolewa na serikali, usafiri wa kupeleka miili hiyo kwenye familia husika imefanywa na serikali, lakini serikali imefanya huduma nyingine ya ziada ya kuhakikisha inasaidiana na familia katika ibada na taratibu za kuhitimisha misiba hiyo. Mheshimiwa Rais, kazi ya kuendelea kutafuta miili ya ndugu zetu wengine ambao bado hawajapatikana, jeshi letu na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama wenye utaalamu katika maeneo hayo wanaendelea na wataendelea kutuhabarisha siku kwa siku pale watakapopata kufanikiwa katika zoezi hili la kupata miili ambayo itapatikana kwenye maeneo haya ya maafa. Kazi hii Mheshimiwa Rais inafanyika kwa umakini mkubwa kwa kutumia vifaa ambavyo pia havitasababisha uharibifu wowote. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalie hekima, nguvu, uwezo vikosi vyetu vya ulinzi na usalama waweze kufanikiwa katika kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, nitasema kwa ufupi kwenye swala la huduma za kibinadamu kwa waathirika. Serikali imeanzisha makazi ya muda kwa watu wapatao mpaka leo asubuhi 440, mpaka leo asubuhi wako 440 ambao walipoteza makazi yao na ambao kwa sasa wamepata hifadhi ya muda katika kambi tatu ambazo ni sekondari ya Katesh, lakini vile vile shule ya msingi ya Gendabi na sekondari ya Ganana. Waathirika katika kambi hizo wanapatiwa huduma za chakula, malazi, afya, usafi na huduma nyingine za kujenga na kurejesha saikolojia ambazo zimeathiri afya ya akili ya waathirika wetu. Hadi sasa, Mheshimiwa Rais, tumeendelea kupokea misaada mbalimbali kutoka kwenye private sector na zoezi la kugawa misaada hiyo kwa waathirika limekwisha kuanza. Hata hivyo, waathirika wote wamekuwa wakisikilizwa ili kubaini changamoto za mmoja mmoja, na serikali inatafuta njia ya kushauri na kuzipatia ufumbuzi. Mheshimiwa Rais, tuna huduma ya chakula katika kambi za waathirika. Chakula kimeandaliwa kwa ajili ya wananchi ambao makazi yao yameharibiwa na kwa sasa wanaishi katika kambi za muda mfupi.
Aidha, tunacho kikosi cha maafisa na askari wapatao 1285 wanaoshiriki katika zoezi la kushughulikia maafa haya, na wao pia wanapatiwa chakula na serikali. Serikali mpaka sasa imeshaweza kuandaa katika maeneo haya chakula kinachotosheleza mahitaji ya siku 30 kwa wananchi na mahitaji ya siku 14 kwa wataalam na vikosi vyote vinavyoendelea na uokoaji, utafutaji na ulinzi katika eneo hili la Hanang'. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama inakwenda vizuri. Tumeendelea kuhakikisha tunadhibiti vitendo vyovyote na viashiria vya uvunjifu wa ulinzi na usalama kwa raia, mali katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, serikali imeendelea pia kutoa vifaa vinavyohitajika katika kuhakikisha tunarejesha miundombinu inayotakiwa katika mitaa, katika vijiji, na hivyo barabara zote, masoko na huduma nyingine za kibiashara zimeanza kurejeshwa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana serikali yako. Wizara ya Nishati imeshafanikiwa kurudisha huduma ya umeme, transformer 76 zimesharejeshwa, nguzo 600 zimekwisha kusimikwa tena na huduma ya umeme inaendelea kupatikana. Mheshimiwa Rais, eneo lililotupa changamoto ni miundombinu ya maji. Mlima Hanang' ilikuwa ni chanzo cha maji kwa kata takribani 4 katika wilaya hii, lakini chanzo hicho kimeharibiwa. Wizara imeshajiandaa na mitambo imeshafika kuanza kuchimba visima 10 vifupi katika vijiji vilivyopata maafa hayo, lakini wizara imesambaza matanki ya maji yenye ujazo wa lita 5,000 na zaidi katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha tunapata maji safi na salama. Lakini wizara inajiandaa kuweka mradi mwingine mkubwa wa maji na kuendelea kufanya tathmini ya vyanzo vinne vilivyoathirika ili kuhakikisha mji wa Hanang' lakini na vitongoji na vijiji vinapata maji. Mheshimiwa Rais, huduma za afya nimekwisha kusema zimeimarika na zinakwenda vizuri, na madaktari bingwa wa huduma za kibingwa wanaendelea na kazi hiyo. Dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 369,921 vimekwisha kupokelewa na vimetoka ndani ya serikali yako, zikiwemo dawa za kusaidia kuzuia mlipuko wa magonjwa, na jambo hilo linaendelea kudhibitiwa vizuri. Tushauri mambo ya msingi. Mheshimiwa Rais, kazi iliyoko mbele yetu ni kujipanga kuona ni namna gani tunarejesha hali, na katika kurejesha hali tunafanya resettlement ya waathirika. Jambo hili liko katika mikono yetu kwa sasa, na mara tutakapokuwa tumemaliza kukamilisha mpango huo, waathirika na jamii nzima itajulishwa ili turejeshe hali na kazi iweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, liko jambo jingine la kiuchumi. Waathirika wetu wamepoteza mashamba, mazao na kadha wa kadha. Wizara ya Kilimo imejipanga kuona namna gani itasaidia mbegu zinazokomaa kwa muda mfupi, pembejeo na vitu vingine vitakavyosaidia kurejesha hali kwa waathirika wetu. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kuwashukuru sana Watanzania waliojitokeza kuja kuungana na serikali, kuja kuungana na wananchi wa Hanang', kuja kuungana na wale wote walioathirika na janga hili.
Kwa kutoa michango mbalimbali ya fedha, michango mbalimbali ya chakula, mavazi, vifaa vya ujenzi ambavyo tunavihitaji sana na kadha wa kadha. Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Tunatoa wito kwa kila mwenye moyo wa kusaidiana ambao ni utamaduni wa taifa letu, basi tunamkaribisha aje tusaidiane na tushirikiane katika kurejesha hali kwa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais, mawaziri tuko hapa tukiratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tuko tayari leo kupokea maelekezo ya serikali na tunakuhakikishia kwa utii na kiapo tulichokula mbele yako, tutasimama imara kuhakikisha yale unayoyatamani yafanyike kwa wananchi hawa wa wilaya ya Hanang' na hasa maeneo yaliyoathirika yanaweza kufikiwa kama vile malengo yalivyopangwa. Mheshimiwa Rais, ninamaliza kwa kuomba radhi. Sisi tumekuwa hapa kwa takriban siku 6-7 sasa. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine tuliwakwaza watu katika utekelezaji wetu. Tunaomba watusamehe, ilikuwa kwa nia njema. Inawezekana tulichelewa kufanya jambo na mtu alitarajia tufanye vinginevyo, lakini mawaziri wote tulikuwa na nia njema na tunaamini tumefanya kwa uwezo wetu, tukimtanguliza mbele Mungu, tukitekeleza maelekezo ya serikali, lakini tukiangalia mbele kwa matumaini, kazi tunayoifanya inaenda kuwa na tija kubwa kwa wenzetu walioathirika. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili